Kwamba ni mtazamo wa mwandishi unaoonyeshwa kupitia maneno na maelezo anayochagua. Kwa hivyo mwandishi anaweza amua kuandika neno ambalo litakuwa na toni ambayo tunasema ni feel ama tunasema ni moods, yani tunaona inaleta mood fulani katika maneno. Na pia ukiangalia toni pia huibua hisia kwa msomaji. Kwa mfano, unaweza soma neno kisha likakupa masikitiko, likakupa huzuni. Unaweza soma neno au sentensi likakupa matumaini, au pia kuna maneno ambayo ukiyasoma yanakupa hekima na pia yanakupa ushauri. Kwa hivyo hiyo ndio tunasema maana ya toni. Kwa hivyo swali lolote ambalo watakuwa wanauliza wakisema bainisha toni katika dondoo hili, tunasema kwamba tafuta neno ambalo linaibua hisia kwa msomaji. Na tunapotazama kwenye dondoo letu, tunaona kwamba tuna toni la kushauri, kutahadharisha, kuonya au unaweza sema kuelekeza. Pia tuna